Yes, bana, kama kawa, mimi naitwa Blenga kutoka BlengazMedia, na leo tunayo bahati nzuri sana kwa sababu leo tutakuwa na mgeni hapa, tutapiga naye stori, anaitwa Nathan Mpangala. Huyu ni mkongwe katika sanaa ya uchoraji na kwa bahati nzuri leo amefika katika meza ya Blengaz na tutapiga naye stori nyingi sana kuhusiana na sanaa ya uchoraji, lakini kuna mengi ambayo hatuyafahamu kutoka kwake, alikoanzia mpaka sasa. So baki na mimi ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwake. Habari za miaka mingi, kwa sababu tuja kuonana, lakini habari za miaka mingi kwenye sanaa.
Tunaendelea, tunapambana na sanaa kama unavyofahamu ni pana. Mimi niko zaidi kwenye uchoraji.
Yes.
Na uchoraji pia nao ni mpana, niko kwenye katuni, niko kwenye tunasema illustration, hivi vielelezo, na pia niko kwenye comics na comic jamii.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hii ni area ambayo nimekuwa kwa miaka yote.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu nafikiria kwa namna ambavyo tumeanza kutazama zamani na tulikuwa kwenye ulimwengu wa analog huko, ilikuwa sio rahisi sana kuwa maarufu kutokana na sanaa yako ya uchoraji, inawezekana ikapelekea ukawa maarufu sana.
Nashukuru.
Nataka tufahamu ilikuwaje hadi tukaamua kuingia kwenye sanaa hiyo ya komiki jamii?
Kwenye comic jamii kwa lugha rahisi kabisa ni hadithi za michoro zinazochorwa na jamii kwa ajili ya jamii yenyewe.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hizi hadithi za michoro iko michoro ambayo tunasema tu inaitwa ni comic.
Yes.
Comic maana yake ni hadithi ya michoro ama za michoro ambayo inachorwa na mchoraji ambaye ana kipaji au anajua jinsi ya kuchora, alafu inakwenda kwa jamii.
Sawa sawa.
Kwa hapo kuna mchoraji alafu na jamii kwa ujumla wake.
Na jamii inakutana.
Na hii ni michoro ya kawaida, inaweza kuwa ya mapenzi, inaweza afu tena haina ukomo, ina kurasa nyingi, ya rangi, inataka ufundi na mambo mengi. Sasa kwenye comic jamii, tofauti na hiyo comic za kawaida, ni kwamba sasa hii haihitaji kipaji cha kuchora, haihitaji mambo mengi ya rangi na kila kitu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Alafu ni ukurasa moja na unakuwa na vyumba vinne, alafu inachora na jamii ile ambayo ilikuwa ichorewe, lakini inachora yenyewe kwa jamii hiyo hiyo.
Chorewe, yes. Okay.
Kwa hiyo badala kuwa kuna mchoraji anawachorea jamii, hii michoro inachorwa na jamii yenyewe, alafu inaonyeshwa kwenye jamii hiyo hiyo.
Yenyewe. Okay.
Huo ndio tofauti wake.
Hiyo ndio comic jamii sasa.
Ndio comic jamii. Ndio maana inaitwa comic jamii.
Okay. Okay.
Yes, yeah.
Nice. Na tunafanya hivyo vyote, sio?
Ya, tunafanya hivyo vyote japokuwa comic jamii kwa Tanzania haina muda mrefu. Na niseme tu hata matumizi yake mpaka sasa hivi ukisema kwa ukifanya utafiti bado huwezi kusema kwamba imetumika inavyotakiwa.
Okay.
Hapana, bado. Bado kwa sababu gani? Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba wale wachoraji ambao walipata mafunzo ya hii comic jamii miaka hiyo ya nyuma kidogo hawakutumia effort kubwa, nikiwa of course na mimi nikiwemo, hatukutumia effort ya kutosha
Ulikuwepo. Yes.
kuitangaza sawa kwenye jamii ili taasisi, serikali na wadau wengine mbalimbali waweze kuitumia.
Okay.
Hiyo moja.
Waweza kutumia.
Lakini la pili ni kwamba hali yake sio nzuri kwa sababu yani matumizi yake kwenye jamii sio kama inavyotarajiwa. Ni kwamba taasisi za serikali, taasisi binafsi na wadau wengine wa maendeleo hawaifahamu.
Sawa sawa.
Na kingine ambacho ni challenge kubwa ni kwamba hakuna wataalamu wa kutosha wa kuweza kwenye miradi kuendeleza huko kwenye jamii.
Kuendeleza. Okay.
Kwa mfano kama mimi na wengine sisi tulipata mafunzo hayo nafikiri hatukuzidi 15 nadhani.
Kwenye jamii. Sawa sawa.
Sasa toka kipindi hiko maana yake tungetengeneza wengine na wengine na wengine,
Kwa kubwa zaidi.
ingekuwa kubwa zaidi. Maana yake nisingehitajika mimi kutoka Dar es Salaam kuja Masasi kwa mfano, kuja kuchora na jamii kuhusu masuala ya Masasi, wangekuwepo tayari.
Yes. Kuja kwa sababu kulikuwa kuna watu tayari Masasi. Yes.
Na ndio maana safari nimekuwepo.
Okay. Ili kuwapa watu sasa ujuzi.
Kuwatengeneza hao ambao mwisho wa siku watakuwa wanafanya shughuli na jamii ya kwao hapa Masasi.
Okay. Ya kwao, okay.
Kitu muhimu ni kwamba lazima waweze, na ndio maana tunajiita wataalamu kwa sababu kuna kuchora, kuna kuwa kumchoraji, alafu kuna uwe na uwezo wa kushirikiana na jamii kutengeneza comic jamii.
Safi. Okay, kwa jamii.
Sasa hapo inahitaji utaalamu.
Sawa sawa.
Kuna masuala ya confidence, kuna masuala ya mawasiliano, kuna kumuongoza mtu, kwa sababu wewe kuchora wewe unatakiwa umuongoze kwenye achore kwenye zile box nne.
Mtu muongoze mtu yeye ndo achore. Okay.
Umeona, na hizi box zote zina maana yake.
Okay.
Na hizi nyingi ziko kwa ajili ya kueleza masuala ambayo yako kwenye jamii hiyo hiyo. Na hizi comic jamii zina ukomo. Huwa huwezi kuchora comic jamii ya hapa ya Masasi Ikaenda kuonyeshwa kwa mfano Arusha.
Arusha. Sawa sawa.
Hapa kuna habari za Kimasasi.
Za Masasi.
Kwa hiyo hata jamii itakayosema hizi habari zitakuwa za Kimasasi, mitaa ya Masasi, lugha ya Masasi.
Za Kimasasi.
Kwa hiyo hata kuzionyesha zile zitaonyeshwa Masasi.
Masasi.
Ukitaka kwenda kuchora kwa ajili ya let's say kwetu Nyasa huko, itabidi watumie Wanyasa pale, uhalisia wa Nyasa, watatumia majina yao, mitaa yao na kadhalika na kadhalika.
Yes. Watu wa Nyasa, uhalisia wa Nyasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye hali ya komiki jamii kwa Tanzania ndipo ilipo na ndio ambacho kimeleta hapa sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo nimejaribu kuelewa kwamba komiki jamii ni kwa jamii husika. Tunadili na jamii, sio? Ni sanaa ya uchoraji kwa jamii husika.
Yes.
Okay, sawa. Kwa uchache hivi toka pale hadi sasa hizi tuna miaka mingapi kwenye hii sanaa ya uchoraji?
Kwa mimi binafsi sasa, nimeanza muda sasa, kuna stages.
Yeah, wewe binafsi.
Nilianza kama msanii mchanga, hapo ndipo kuna kipande chake ambacho niseme kuanzia tisi, kwa sababu nilianza kutuma michoro kwenye vyombo vya habari kabla hata kwenda kwenye vyombo vya habari.
Yes.
Kwa hiyo nimemaliza tu shule, nafikiri mchoro wa kwanza nilituma miaka 94, na nilituma tu hadithi.
Okay. Okay.
Unaenda tu kwa akili haijakaa sawa, unatuma basi unaacha huko.
Haijakaa sawa, unatuma.
Ikaanza kutumika mimi bila kujua.
Okay.
Nikaja kupewa tu salamu kwamba kuna gazeti tumeona, kuna hadithi, ilikuwa gazeti ya Uhuru.
Kwamba bwana. Okay.
Kuna hadithi tumeona. Mimi nikafunga safari kwenda kule, hiyo 94. Kwenda kule kumbe ishatoka karibuni si sehemu tano si ngapi.
Sawa sawa.
Nikaitwa kwenye kona kama njoo basi kuna malipo yako hapa kidogo. Mimi kwa najua tu unachora
Unachora basi yani.
kuna malipo. Nikaitwa sehemu, nikaenda kwa accountant pale, nikashika mkono, nikapewa, nikasema kumbe ni mambo yanavyokuwa.
Kumbe kuna fedha hapa.
Kwa hiyo nilipotoka pale kwanza nakumbuka kipindi kile 94 nafikiri chips ya ilikuwa shilingi 500. Sasa mimi mfukoni sio na shilingi 15,000, sio shilingi 20,000, kwa nyingi mno.
Nyingi sana kwa miaka hiyo, nyingi.
Nikagonga kwanza chips ya za kutosha. Unaona, afu nikaenda nyumbani, nikamkuta mother, nikamweleza habari njema, naye alipigwa na butwaa.
Okay.
Hey, kumbe ndio ninavyokuwa.
Inakuwa.
Kwa hiyo sasa hapo ikawa ni mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukaona 95, 94 kujifunza funza hapo mpaka kwenye 2000 nadhani sasa pale 2000 sasa kwa sababu tayari hapa ushatengenezwa vya kutosha.
Yes. Ndio, rasmi. Yeah.
Sawa ni of course yeah.
Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 30, umri mkubwa kabisa wa mtu.
Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Shukrani.
Kwa hiyo toka ile tumechora kama kipaji, tumepeleka sokoni, tumepata fedha bila kutarajia, tukaona tuingie mazima kwenye hii sanaa.
Yani hapo hutaki usitaki, kwa sababu sio wewe peke yako, hata familia inaingia mazima.
Yeah.
Unarudi nyumbani na kiasi hicho cha fedha, alafu siku ya pili yake unaambia basi twende pale, unajua kuna sehemu wanachonga chonga viti si nini, unaweza kuwa na chumba chako si nini. Kwa hiyo ni mapema sana, mimi mambo yale yalianzaga mapema mno, unaona alafu baadaye kwa sababu ilikuwa na of course na Mwenyezi Mungu alijalia kipaji, nilipata mafunzo kama miaka 2 ya fine art.
Yeah.
Sasa kipaji kilikuwa cha kasi mno, unaelewa eh?
Kasi sana, okay.
Hata nilipoanza kuchora kwenye magazeti, nakumbuka yule mhariri alisemaje, sasa vipi unaweza ukachora katuni iwe katuni tu inatoka kila siku.
Okay.
I was surprised. Yaani kutoka kwenye hadithi ya kwenye katuni ya kila siku.
Kila siku mpaka kwenye katuni ya kila siku
Akasema hebu lete, alisema siku moja siku mbili, mimi nikampelekea 10. Kisha baada ya siku mbili hizi zote alifurahi mno.
kwamba hizi zote hizo.
Akasema kwa hiyo kila siku kasoro Jumamosi na Jumapili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake ile ilipoanza kutoka zile katuni pale nyumbani nikapata full support. Full support.
Okay. Sawa sawa.
Nikaanza wakati mwingine zile fedha zinatumika kwa mfano kwa wadogo zangu ambao walikuwa kipindi wako shule, kwa sababu fedha nilikuwa sikai nazo mimi.
Shule, yes. Yeah.
Natoka huko, fedha nakabidhi nyumbani, nikafunguliwa akaunti mapema ya posta nakumbuka miaka ile.
Nyumbani.
Unaambiwa umepata hizi, peleka kule.
Yeah, sawa sawa.
Toa hiki si. Kwa hiyo ilikuwa mapema. Sasa ile ukiona wazazi wamesupport kitu, maana yake hata wewe kama kijana kipindi kile, hata kama ulikuwa hujielewi, ni full ya
Na kuna baraka pia, wazazi wakisupport, tunaamini kuna baraka kubwa wanaipata.
kabisa.
Tuelezee sasa miaka 30 kwenye game. Kuna mabaya na mazuri. Mimi nikiona amechora katuni nitaitafsiri tofauti na wewe uliochora, uliotafsiri ulikuwa unamaanisha wewe unachojua wewe, tofauti na mtu mwingine pia. Imeweza kutokea scenario kama hiyo ikaleta shida, katuni uliochora sanaa yako ukaona hii sanaa hii itanipeleka pabaya.
Kwanza wakati mimi kabla ya kusema labda hizo changamoto za hapa na pale, huwa niseme tu kwanza naanza na mambo mema.
Yeah.
Jambo jema ni kwamba taaluma hii kusema ile kweli, huwa wakati najiuliza hivi, kwa mfano
Kuwepo.
Mwenyezi Mungu asingenipa kipaji hivi ningekuwa nani? Sasa nikiangalia mafanikio, maana kwa elimu mtu ambaye umepata exposure kutembea maeneo mbalimbali duniani, unaona heshima ambayo unapewa, simu moja tu unapokelewa, yani ukiangalia vitu vyote Na familia nyumbani of course, maisha na nini na nini.
Nyumbani yako vizuri.
Sasa unatakiwa kurespect.
Yes.
Sasa unapima yale mafanikio uliyopata na changamoto, ipi natakiwa isemwe zaidi. Mimi naona mafanikio natakiwa niyaseme zaidi kama sehemu ya kuinspire watu wengine.
Sawa sawa. Yes. Yes.
Sasa kwenye changamoto, mimi naamini kila kazi haikosagi changamoto.
Sawa sawa.
Tunazidiana tu ile nasema degrees ukubwa.
Ukubwa ule.
Yaani kila kazi na changamoto zake. Sisi tuko kwenye media tunajijua.
Yeah, sure.
Media tunazungumzia mara nyingi sawa kuna good stories, lakini wakati mwingine kuna hizi changamoto.
Yes, kabisa.
Sasa ukishazisema hizo, wakati mwingine yule ambaye yuko responsible pale anaona hii vipi huyu, ni kama anaona kama unamwataki, lakini kumbe sio yeye actually.
Naona Yes.
Unazungumzia tu zile challenge ambazo ziko pale na taasisi ambayo kimsingi ingehusika kuna nini zile challenge.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zipo, sikatai, zipo zingine umekuwa unapata simu za moja kwa moja, zipo zingine naitwa mara yaani hizo zipo hazikosekana, lakini kwangu mimi ninachosema ni sehemu ya kazi hizi ambazo tunazofanya za of course ukizungumzia katuni kwa mfano za kwenye TV zinazochora sasa hivi au za kwenye magazeti, ile ni sehemu ya vyombo vya habari.
Sawa sawa. Hazikosekani. Sawa.
Kwa hiyo ni sehemu ya kama mwandishi wa habari.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Yeah.
Kwa kiasi kikubwa umeelezea mafanikio ambayo umeyapata kupitia hii sanaa ambayo uko nayo. Tunaweza tukasema maisha yako asilimia ngapi yanaendeshwa na hii sanaa ambayo uko
Ukisema kwa maana ya kipato ni sanaa, full sanaa.
nayo?
Silimi, mimi sio mkulima, sifanyi biashara no, wala sija. Of course kuna vipindi kwa unaajiriwa kidogo, lakini kiajiriwa kule ni sanaa hiyo hiyo.
Ni sanaa imekuajiri.
Kwa hiyo tuseme kwa maana ya kimaisha kwa ujumla wake tuseme ni 100% ni sanaa.
Naam.
Na tena bora umeuliza swali hilo kwa sababu wakati mwingine zipo jamii mpaka sasa hivi haziamini kwa mfano uchoraji kama mtu anaweza kaishi kwa uchoraji.
Kabisa.
Na rafiki yangu mmoja alikuwa kunisimia anasema bana, mimi niliwahi kuchumbia sehemu, sasa wale washenga walipoenda kule, mshenga akaulizwa na mkwe, huyo mkwe wangu huyo anafanya kazi gani?
Na mkwe. Na kazi gani?
Akaambiwa jamaa mchoraji. Mkwe akauliza sasa, achana hiyo habari hiyo. Nataka kujua jamaa anafanya kazi gani?
Kazi gani?
Ni mchoraji.
Mchoraji. Achana na hiyo.
Chora kila mtu anachora chora tu bwana.
Okay.
Kwa hiyo anataka sikia labda daktari, sio nini.
Daktari.
Kwa hiyo wapo wanajamii, lakini tu niseme kwamba ni kwa ufupi sanaa, yani maisha yamekuwa ni sanaa sanaa sanaa. Hii elimu ambayo nimepata, exposure, ni sanaa tu, hakuna kitu kingine.
Hongera. Hongera sana. Na tumeweza vipi ku maintain miaka 30 kwenye game, bado tuko kwenye peak pale, kwa sababu hadi kesho kuna namna una chill pale, unaangalia kwenye ITV, kwenye magazeti, unaona kuna picha ambayo inakufikirisha kupata jibu, unaona kweli hapa kichwa kimeumia, huyu jamaa choki.
Siku nyingi, yeah.
Kwa sababu tuliamini kwa muda mrefu ambao upo kwenye game, huenda tutaona vitu vinajirudia rudia, kuna namna kwamba huyu sio Nathan tulikuwa tunamjua zamani.
Yeah.
Nini hasa kipo nyuma hapa?
Kuna mambo mawili ambayo yapo kwa upande wangu binafsi, alafu yapo kwenye taasisi ambazo nimekuwa nikizifanyia kazi miaka yote.
Yes.
Kwenye vyombo vya habari, labda nianze na vyombo vya habari alafu nitakuja kwangu mimi binafsi. Sisi wachoraji tunafanya kazi kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari hivi vina wamiliki. Hapo chini yake hapo kuna wakurugenzi, kuna wahariri na wengine na waandishi, na sisi wachoraji ndio tukuta humo.
Wakurugenzi
Sasa ili kiwango cha mchoraji huyo kibakie kwenye level fulani au kiwe kinakuwa, wakati mwingine kinategemea mwelekeo wa hivi vyombo vya habari.
habari
Kwa kama chombo cha habari kiko ile huru kufanya shughuli zake, kinamfanya mchoraji naye aweze kuongeza ubunifu katika kuchora.
zake, yes. Sawa sawa.
Sawa sawa. Inakuwa sio tu kusemea maswala, lakini pia kuongeza ule ubunifu, uwezo wa kufikiria maswala mbalimbali. Kwa maana yake pale wewe mchoraji utakuwa unakuwa. Lakini kama chombo cha habari unakutana na mhariri ambaye hajielewi, unakutana na mhariri ambaye labda anaishi kwa mashaka, au mmiliki wa kile chombo anakuwa na mashaka mengi, maana yake anatoa miongozo huku chini kwamba hiki sehemu, hiki sehemu, hiki sehemu. Matokeo yake nini? Huyu kila ambacho kitakuwa kinachorwa na mchoraji huyu kikipelekwa kwenye dawati la mhariri kinapigwa chini.
Yes. Chini, yes.
Kikipigwa chini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu mchoraji atapunguza uwezo wa kubuni, atakuwa anachora vitu vya kawaida kawaida.
Wakubuni kuogopa kwa sababu washatengenezwa
Kuogopa na kukata tamaa. So nikipeleka mwalimu anasema acha nayo, peleka acha nayo. Maana yake atakuwa anachora vitu vya kawaida kawaida. Ukichora vitu vya kawaida kawaida, ubongo unakuwa ufanye kazi, maana yake ubunifu Unashuka.
kabisa. Na
Ukishuka jamii inaona kama ulivyosema, jamii inaona, ah, mbona jamaa sasa hivi hivi.
Yeah. Ameshuka.
Kwa hiyo hiyo ni upande wa vyombo ambavyo tunafanya kazi, namna ambavyo vinavyojiendesha, na sisi ndio tunakwenda hivyo hivyo.
Ndio. Hivyo hivyo. Sawa.
Vikiwa viko vizuri, hiyo uhuru wa kujieleza unapatikana, malipo, eneo la malipo, unafanya kazi, uhakika unajua kabisa, akili zinatulia.
Yes. Uhakika tena. Jana naita kibunda. Uhakika kibunda upo.
Kwa maana yake pale lazima creativity itakuwa iko juu. Sawa.
Sawa sawa.
Sasa kwa upande wangu mimi binafsi, mimi niseme kuna miaka ya nyuma ilikuwa ni bila kujua, lakini sasa hivi baada ya kufahamu miaka hapo katikati nikasema, ah, kumbe natakiwa nisimamie hapa. Kuna kwenye hizi kazi tunazofanya kuna maeneo mawili, unaweza ukafanya kama amateur au kama professional. Sasa amateur ni kwa sisi, sielewi kwenye upande wenu wa waandishi, lakini sisi wachoraji na especially mimi ninavyotazama, mtu akiwa amateur maanake ni mchoraji ambaye anachora kwa kujifurahisha.
Yes. Ndio. Ah, okay.
Umelipwa sawa, nimefanya kazi yako, sijafanya sawa, leo naweza nikaacha, kesho nikaenda shughuli nyingine, si amateur, najifurahisha furahisha tu, sawa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu kuna huyu professional. Professional huyu ana full commitment, umeelewa? Hapa anasoma kila siku huyu, anafuatilia maswala, umeelewa?
Sawa sawa. Yes. Yes.
Kipaji chake kile anahakikisha akipewa kazi on time anaipeleka, anajitahidi kujifunza vitu vipya vipya kila siku ya Mungu.
Sawa sawa.
Na hata inapokuja masuala ya malipo, akikaa anajadiliana, bwana, hii kazi anahitaji kiprofessional, inahitaji kulipwa hiki, na kwa nini inahitaji kulipwa hiki, kwa sababu hii hii hii, umeelewa?
Kazi. Yes. Sawa sawa.
Na vitu vingine vya vitu vipya kama anavyo kichwani, hasubiri kuitwa, ananyanyua mguu kwenda kwenye taasisi kwamba kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii.
Anajiongeza pale. Sawa sawa.
Sasa huyu ni professional, anaelewa anachokifanya.
Sawa sawa.
Sasa mimi baada ya kuistukiaga hiyo nikasema, na mimi bora niishi huku, yani nisisubiri kuitwa, mambo ya kujisomea, kufuatia masuala mbalimbali na kadhalika na kadhalika na kadhalika, ndiyo ambayo labda imenifikisha hapa nilipo.
Ni huku huku professional. Yes. Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Tumezungumzia ITV Super Brand. Miaka mingi sana imekuwa ni moja kati ya vituo bora kabisa vya matangazo. Ilikuwaje wakakuamini wakakupa nafasi tena kwenye kitu ambacho ni kikubwa zaidi? Enzi hizi sijui siku hizi, lakini zamani nakumbuka, yani utagombana na mzee pale asiposikiliza ITV saa 2 habari.
Yeah.
Mwisho tunakutana na wewe Nathan Mpangala. Ilikuwaje hadi wakakupa imani hiyo wakakuaminisha kuwepo pale?
Kwanza pia nitumie nafasi hii kwa swali lako kumshukuru kipekee kabisa mkurugenzi wa ITV na Radio 1, mama yetu pale Joyce Mwavile.
Yes. Yes.
Huyu nafikiri kama kuna game changers wa matumizi ya katuni kwenye electronic kwa kihistoria, sina hakika na Afrika, lakini kwa Afrika Mashariki atakuwa huyu nafikiri yuko juu top, kwa sababu alikuwa ni yeye ndio aliamua akasema anatamani tena taarifa ya habari, sio tu katuni itoke kokote, muda ile ni prime time, kuwe kuna katuni ambayo ina summarize ile news, sawa.
Yeah. Yes. Afrika Mashariki, yes. Pale. Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio aliyefanya uamuzi. Kwa hiyo kipekee, mbali na kunipa nafasi, lakini atabaki kwenye history kwa Tanzania na ikiwezekana Afrika Mashariki, bali
Yes. Yes. Kwamba
kibonzo kitumike kwenye taarifa habari kama sehemu ya kufungia.
habari. Yes.
Hiyo moja. Na nakumbuka yeye ndio alianza kunitafuta, akanipa akasema hebu fikiria kuhusu katuni.
Okay. Katuni.
Fikiria kuhusu katuni. Kwa hiyo alinipa kama wiki hivi nifikirie kuhusu katuni na jina na kila kitu.
Okay.
Lakini nilikuwa sijapata ile picture na nilikuwa sijui inaenda kutumika wapi.
Ni wapi?
Unaona eh?
Wewe umeambiwa tufikiria.
Fikiria, tunaifikiria labda kuna katuni na vitu kama hivi. Hebu fikiria fikiria. Kwa hiyo nikapata safari moja ya kikazi, niko zangu Arusha, ikapigwa simu nyingine tena. Vipi, umeshapata pata wazo?
Sawa sawa.
Nikasema ngoja nichangamke.
Chamke, yes.
Na kweli nilikuwa nimeshaanza kufikiria na jina nilikuwa nimeshalipata la mtu kwao.
Sawa sawa. Wow, okay. Kwa hiyo jina umekuja nalo wewe.
Of course, yeah.
Ah, hongera sana.
Kwa hiyo niliporudi nikaomba appointment, nikaenda kumuona, akapokea. Na kipindi kile zile katuni anazipokea zilikuwa sio kwenye digital, ilikuwa ni karatasi, lakini bado ali accept kwa sababu ya ile content ambayo ilikuwepo.
Okay. Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaanza kutumika kwenye TV huku najitafuta, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa maandishi madogo, yaani kwa sielewi kati ya gazeti na TV unachoraje ili tuweze kutofautisha.
Kwa hiyo na TV. Yes. Na ndio kwa mara ya kwanza naanza kufanya kazi kwenye TV.
Of course kwa mara ya kwanza, kule kwenye TV unajua kuna mwanga, ile ni inapiga mwanga vibaya mno.
Yeah. Yes, mwanga, yes.
Kwa hiyo huwezi kuchora kama kwenye gazeti.
Kwenye gazeti ya kabisa.
Rangi za huku na rangi za kule ni tofauti.
Tofauti, yes.
Kwa hiyo nikajitafuta mpaka baadaye nikaja kujipata.
Yeah.
Kwa kifupi ni kwamba ni yeye Ndio alikuja na hilo wazo, akanitafuta, akaniacha na akanipa nafasi uhuru kabisa, fikiria jina, fikiria opening itakuwaje, fikiria closing itakuwaje.
Yeah. Sawa sawa.
Aliniachia niwe free. Yes, yeah.
Hongera sana. Na bado umeaminika mpaka leo.
Mpaka leo.
Miaka mingapi tu ITV pale tunafanya?
Pale nafikiri ilianza 2006, kitu kama 2006, kwa sababu 2009 na 10 nilikuwa Nairobi, na nakumbuka nilikuwa natuma kwa online, kwa nani, kwa email.
Email, yes.
Kwa maana kama nianza 2006, kuna miaka hapo nilikuwa najitafuta tafuta kama nilivyokuambia.
Yes.
2007 sasa nilipoenda Nairobi ndio nikaingia kwenye digital.
Ah, okay.
Mambo ya digital nimeanza kuchora katuni kwenye kompyuta nimeanza nikiwa Nairobi. Yeah.
Nairobi, okay. Tulienda kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya shughuli hii?
Kule kulikuwa kuna mradi mmoja wa utengenezaji wa hadithi za watoto chini ya miaka 4 kwa kutumia michoro ya tingatinga.
Sawa sawa.
Tulikuwa inaitwa Tinga Tinga Tales.
Tinga tinga.
Huu mradi ulikuwa ni wa Waingereza, wanaitwa Tiger Aspect Production.
Okay.
Mmoja wa wamiliki wa hiyo Tiger Aspect Production ni Mr. Bean.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sasa wale walikuja na idea ya kutengeneza hadithi za Kiafrika kwa kutumia michoro ya Kiafrika na stori za Kiafrika hizi za uongo uongo hizi.
Afrika.
Kwa nini tembo ana pua ndefu?
Okay.
Kwa nini sungura akikimbia anadunda dunda?
Yes. Ah, okay.
Hizi za uongo uongo hizi. Kwa nini sijui nani hana manyoya, kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Yes.
Lakini kwa watoto chini ya miaka 4. Kwa hiyo mradi ulipokuja hapa, ilikuwa ufanyike Tanzania, lakini nikiwa wamekuja hapa walikuta tatizo la umeme miaka ile, wakaenda Nairobi, wakakutana na radio moja hapa inaitwa Homeboys, basi wakaingia partnership.
Na changamoto ya umeme. Yes.
Kwa mimi nikaenda kule na Watanzania wengine tulikuwa kama watano nadhani.
Okay.
Wachoraji wa tingatinga wale ndio walikuwa wako wengi, sisi wachoraji wengine hizi tulienda sio kwa ajili ya kuchora tingatinga, kwa ajili ya kuanimate sasa. Yeah, ilikuwa ni
Sawa. Na tukaanzia pale kuja kwenye mfumo huu mpya sasa.
wa digital sasa, kwa sababu kule ilikuwa ni habari ya kompyuta, na mimi nikaanza kujifunza funza zile kalamu za digital, nikaona mbona hii nzuri zaidi, basi ikawa ni rahisi.
Yeah. Sasa kwa hiyo umerudi huku ukarudi na mali.
Yeah. Na moto.
Ah, safi.
Yeah.
Tuje kwenye sasa, tumekuja kwenye mfumo wa digital. Unajua saa hizi ni rahisi sana mtu ku create chochote kile na akakipata, tofauti na zamani kidogo. Inawezekana ikawa inaathiri soko letu la uhalisia wa kuchora katuni.
Sidhani, kwa sababu hata AI nayo ina ukomo wake. Kwa mfano, wewe una kitabu. Kitabu kinahusu labda watoto wanafunzi wa Masasi hapa. Masasi, specific Masasi.
Masasi, yes.
Na nataka kuzungumzia kuhusu katika hadithi hiyo madarasa yanayojengwa Masasi, sio nini. Yaani mazingira ya Masasi matupu.
Masasi kwa ujumla.
Ukienda kwenye AI itafeli.
Haitakuletea uhalisia wa Masasi.
Itafeli kwa sababu AI, kwani AI ni nini? AI ni information ambazo watu mbalimbali waliandika, ikiwemo ya kwako na ya kwangu. Wewe kama siku uliandika mule jambo fulani ukalipost sio kule.
Yes.
Kwa hiyo inachofanya AI ni ukiuliza swali na search kote huko.
Kote.
Na inakuletea pale.
Inaleta pale. Yes.
Sasa ina ukomo wake. Ile mimi nasema ni nzuri kwenye ideas.
Yes.
Kwa mfano unasema, unaiuliza kwa mfano nataka kuwa na project ya wanafunzi kuhusu masuala ya utoro.
Ya utoro, yes.
Je, nikafundishe nini au sababu za utoro au nifanyeje?
Oni. Nini?
Inaweza ikakupa hiyo miongozo. Lakini kwenye eneo la kuchora sidhani, kwa sababu kwanza nimeona watu wengine wanatumia watu wanakuwa plastiki.
Haya kabisa.
Wanakuwa watu wa plastiki hawaeleweki au huo ni uhalisia.
Huo ni uhalisia wale watu.
Kwa hiyo kwenye kuchora sidhani kama inaweza ikaleta shida hiyo, kwa sababu unless kama tu mchoro tu uwe wa kawaida tu, lakini kama ni issues, maswala specific, itakuwa inachemka.
Sawa.
Kwa hiyo bado itahitajika ile ubinadamu kwamba unaongea na mtu akuelewe, aanze kusketch. Mwisho wa siku hata kama atakuja kutumia digital, lakini kuna zile hatua za kwanza za mawazo, nini kichoro na kichoroji. Yes.
Sawa. Tumekuja kwenye mfumo wa kidigitali huu, tunalionaje soko letu? Toka mwanzo tuko analog na huku saizi. Tulitoka na watu tukaja nao, wengi tumewaacha kule na huku tuna watu wapya wengi zaidi.
Swali lako liko mtego. Mimi nitazungumzia kwa wachoraji.
Yes.
Huko kwingine hata sisemi. Kwa wachoraji wapo wengine ambao wamefaidika, na wapo wengine ambao hali zimekuwa tete. Kwa sababu gani? Ujio wa digital umeenda kuathiri kwa kiasi kikubwa magazeti,
Yeah.
kunamaanisha kununua na hata matangazo.
Yes. Yes, kabisa.
Umeelewa? Yaani watu sasa hivi tangazo mimi tena tangazo namtumia hata mchekeshaji mmoja tu, au tena alihitaji hata kwamba mkae mlijadili si nini tulipe mamilioni, unless kama labda tangazo specific kwa ajili ya watu fulani.
Yes, anapiga pale biashara imeisha.
Kwa hiyo kuterereka kwa vyombo vya habari vya namaanisha printing, magazeti, pia imeenda kutereresha hizo employment za wachoraji. Sawa.
kwa sababu kiasi fulani pia na hizo ujio wa digital.
Sawa sawa.
Lakini huo ni upande mmoja, lakini upande mwingine hizo hizo pia tumekuwa sisi tukizitumia hizo digital, tukizitumia kama sehemu ya kujitangaza, sehemu ya kupata fursa zingine mpya, na kuna watu wengine wameshapata wana kazi.
Sawa sawa. Tangaza, yes. Yes.
Kwa mfano hizi sasa hivi naona vyombo vingi vya habari vina hizo platform kwenye social media na wanatumia katuni, tena vingine ni vya nje na wanatumia wachoraji wengine wa Tanzania hapa.
Yes. Yeah, sure. Tanzania, yeah, kabisa.
Kwa hiyo wale maana yake nini wanapata sasa. Kwa baadaye kwenye magazeti wako wengine wanafanya kazi kwenye digital. Na advantage nyingine kubwa ni kwamba digital wapo vijana wadogo wadogo tunakuta yuko Ujerumani leo, kesho yuko wapi, kwa sababu ya kazi anazofanya zinaonekana kwa urahisi.
Sawa sawa.
Wanamtafuta, wanampa hizo mialiko kwa ajili ya exposure na vitu kama hivyo.
Deals.
Kwa hiyo ina uzuri wake, lakini pia na changamoto zake za hapa na pale.
Sawa sawa. Tumalize na hili la mwisho. Tumeamua kuja kuwawezesha vijana kwenye hii sanaa ya uchoraji. Tunaelekea kupumzisha kalamu yetu kuchora, ama tunahitaji tu tupate vichwa vipya kwenye hii sanaa? Nini hasa kilikupelekea ukaamua kuja na hii project?
Nafikiri labda imefika tu wakati kwa sababu kama nilikuwa sioni hivyo mara ya kwanza, of course nilikuwa naona labda nilikuwa nafanya kwa uchache.
Okay.
Lakini this time nimeamua mimi mwenyewe sasa kuandika projects hizi na kuzitafuta, yani sisubiri mtu mwingine aseme.
Sawa sawa. Aseme. Yes.
Sasa nafikiri ningeweza kufanya hivyo toka miaka iliyopita na nafasi ilikuwepo, sema labda tu akili haikuwa au mambo yalikuwa yako mengi, I don't know, labda tu haukuwa wakati sahihi.
Wakati sahihi labda.
Lakini tofauti ya kusubiri mtu mwingine aandike na kuandika, hii ya wewe kuandika ni rahisi zaidi kueleweka kuliko kusubiri mtu mwingine aandike, kwa sababu sanaa unaijua wewe.
Andike, yes.
Kwa mfano mambo ya journalism unafahamu ndugu yangu hapa, ukisubiri mkulima aandike kule kwa niaba yako hatutafika.
Yes. Itakuwa
Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni kuandikia, na hasa nimelenga kwenye eneo la mafunzo.
tutafika kabisa.
Sasa kama ulivyosema, ndio hapo hapo na pia na kupasisha muda labda umefika wa kusema jamani, kazi sasa hii baada ya kuchora kila siku nitapunguza, nichore angalau mara moja, hivyo.
Napunguza vijana njoo nifanye kazi.
Sasa hawawezi kuchora pale kama hawapo.
Yes.
Lakini kwenye hii sasa ya kwa mfano iko kijamii hii nimetia nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Naipenda kwa sababu pia haitegemei sana nini tunasema digital.
Okay.
Yaani hii hata kama kijana hana simu ya mkononi anaweza akafanya project kwenye eneo lake, kwenye wilaya yake, kwa sababu unafanya na jamii.
Sawa sawa.
Jamii watataka penseli, kifutio, peni na karatasi.
Ndio. Basi.
Wana tell story yao, inabandikwa kwenye miti, serikali za vijiji na kadhalika. Itapigwa kwenye picha, simu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sasa uwe na simu, uwe na digital, haijalishi. Ndio maana nimesema hii kumbe inaweza kuwa mkombozi kwa vijana wengine ambao wana vipaji vya kuchora na wapo huko kwenye wilaya zetu lakini hawatumiki.
Haijalishi. Sawa sawa. Nimefurahi hiyo kwa sababu tayari washanyoshewa njia. Kwa uchache, kwa sababu unafundisha vijana wengi, ukiwaangalia kwa jicho la tatu unaona kabisa yes, tuna kizazi ambacho kina kitu ama bado kuna kazi kubwa sana ya kuweza kukipata kizazi chenu.
Hapana, vipaji anatoa Mungu aisee. Na mimi kwa mfano kwenye hili kundi hili kuna mtu mmoja, kuna mshiriki mmoja huyo, nasema ni kwamba tu dunia, wakati mwingine nasemaga dunia haiko fair. Yaani kwa leo, kwa namna kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu hakutakiwa kuwa hapo.
Kwa namna ya yeah. Sawa sawa.
Angekuwa mmoja wa wachoraji wakubwa sana kwenye nchi mno mno, by far.
Kubwa sana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa eh? Anaitwa Salum. Yaani by far, by far. Kwa hiyo vipaji vipo. Ni namna tu, of course haviwezi kuwa sawa sawa.
Sawa sawa, yeah, sure.
Kuna mwingine yuko chini, kuna mwingine yuko katikati hapa. Na hivi vipaji pia inategemea na nyumbani.
Yeah.
Labda wewe unapata muda wa kufanya mazoezi sana kuchora, kuna mwingine ambaye wewe unafanya nini?
Wengine,
Tena kama wa kike hao ndo kabisa.
yeah,
Unachora na nini? Unaona eh?
sure.
Kukatisha tamaa kuko kwingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye kundi lao wapo kuna Salumu na wengine na wengine, na kuna wengine kidogo bado wanajitafuta.
Sawa sawa. Okay, nice.
Yeah.
Chochote cha mwisho brother, kabla tujamaliza haya mazungumzo yetu, labda ungetamani kushare na wadau na mashabiki pia ambao watapata nafasi ya kutazama hii video.
Watumike hawa vijana, watumike. Watumike kwa sababu kama nilivyosema, hii ni comic jamii, ni njia ya mawasiliano. Serikali ina shughuli zake nyingi sana za kufanya, za kuelimisha, nyingi nyingi nyingi. Ukienda kwenye mambo ya afya kule, ukienda sijui masuala ya mazingira, shughuli nyingi za uelimishaji, na wanatumia njia mbalimbali. Kuna music humo, sijui kuna ngoma, kuna mikutano ya hadhara na kadhalika. Sasa hawa tayari hiyo ni hicho ni Hicho tuseme nini, ni chombo cha mawasiliano tumeshatengeneza. Tulizungumzia kuhusu utofauti, si ndio? Ilikuwa jana juzi? Ilikuwa juzi, ehe. Na tukasema kwa nini kwenye michoro tunahitaji kuwa kuna utofauti? Tulitaja kama sababu mbili tatu. Ilikuwa ya kwanza, jambo mbili tu. Kwa nini kwenye komiki zetu au makomiki jamii tunahitaji huo utofauti ama contrast?
Ndio hapo kwamba mchoro uweze kuonekana.
Ehe, tulisema kwamba mchoro uweze kuonekana kwamba cha mbele na cha nyuma yake na cha nyuma yake na cha nyuma yake viweze kuonekana. Sawa sawa. Kingine labda ilikuwa ni
Kuweka tofauti baina ya
okay, utofauti tena, ehe. Kingine
Na kueleweka hili nyingine.
ehe, kueleweka, kutofautisha kwamba unajua hiki ni kitu fulani na hiki kitu fulani, kitu fulani. Kiingereza tunasema pattern au shades au vivuli mbalimbali. Kwa hiyo vivuli mbalimbali vitakusaidia kuonyesha utofauti wa maumbo mbalimbali. Na tukasema kuna style tofauti, kuna hivi box box, kuna vidoti doti, kuna hii kama ya kuvuruga kidogo, eh. Kuna hizi duara tulionyesha hapa, kuna mistari, kuna hii nyeusi kabisa. Kwa hiyo kuna umbo lingine ukiweka labda umbo la nyuma jeusi kabisa, basi itakuwa pembeni lisiwe na rangi hii.
Kitu ambacho nimejifunza kwenye warsha hii ya uchoraji, kwanza nilikuwa sijui jinsi ya kushika penseli. Pia nilikuwa sijui jinsi ya kutunga hadithi yangu ili ikae kimpangilio. Lakini baada ya mafunzo haya nashukuru Mungu, mtaalamu mwenzangu amenifundisha, najua jinsi ya kushika kalamu, najua jinsi ya kupangilia hadithi yangu vizuri na ikakaa vizuri.
Jamii inaweza kunufaika kupitia mimi kwa sababu katika hayo mafunzo tumejifunza namna ya kufikisha ujumbe kwa jamii au jamii yenyewe kueleza changamoto zao kupitia michoro kwa njia rahisi. Kwa hiyo kama jamii ina changamoto zao fulani, muda mwingine sio rahisi kuzisema. Kwa hiyo pia michoro inaweza ikatumika. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu ambaye nimejifunza mambo hayo kupitia hii warsha, naweza kuongoza wale wanajamii wakaeleza changamoto zao, na mimi wenyewe ndio watakuwa wanachora kwa sababu ni changamoto zao, mimi nitakuwa ni mwongozaji.